Friend CS Mwenyeshi, watu wa Turkana, Ejoka, Maata, asanteni. Nitakuwa mfupi sana kwa sababu nina furaha kuona vile mlivyo. Tulikuwa tumepata habari kwamba hawa watu wa Wilbaro walikuwa nadhani Turkana ni kwao, lakini kutoka leo wangapi anasema Wilbaro kwisha? Sema Wilbaro kwisha. Ndio wanasema wao ati coalition yao inaitwa Kenya Kwanza, lakini sema ni yao ni Kenya kwisha. Wangapi wanasema waishie? Waishie. Wamepatwa na hasira ya ajabu kama vile ndugu Peter Kenneth amezungumza. Yaani wametoa hasira. Huwezi kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya ama kiongozi mwenye hata mafanikio ikiwa utaangalia watu wako na wakutolea hasira. Hasira ni hasara, wahenga walisema. Lakini leo hatutaki hata kuangazia hayo. Nataka niangazie ndugu wa Turkana, vile mimi ambavyo najua nchi hii ya Turkana, Lodwar, mji wa Lodwar, hivi tunavyozungumza, ndugu Raila, ukija kuongea ujue kwamba hali ya maisha hapa ni ya juu sana. Kwa kila kitu anatoa Nairobi na Kitale. Hapa kununua simiti baada ya 1000 ni 1200. Kwa hivyo lazima tukichukua mamlaka, ndugu, ujue kwamba Lodwar na Kenya nzima turudishe gharama ya maisha wananchi chini. Tutafanya hivyo? Wangapi wanasema tufanye hivyo? Ili itakuwa jambo la haraka, kwa sababu yale mengine yako kwa manifesto juu ya elimu ya watoto wetu, juu ya kusema wezi walaghai walioiba mali ya Kenya, walioibia Wakenya pesa zao na wanarudi kuwaonga na kuwaonga vijana wetu na hizo pesa, wao watachukuliwa hatua yenye kali zaidi. Wangapi wanasema wakati wa walaghai na wezi umefika? Unajua siku za mwizi ni 40. Ningesahau hata kuleta salamu za ndugu Gideon Kipsielei Arap Moi. Wangapi anapokeza salamu za Moi, Gideon Moi? Yeye ako pamoja nasi. Ama mtingize ile KANU ya KANU, ile ya KANU, ile tingiza. Unajua zote tulipitia KANU. Zote tulipitia huko. Raila alikuwa Secretary General, mimi nilikuwa Vice Chairman. Zote tulikuwa huko, I was organizing secretary miaka yote hiyo. Kwa hivyo vile wamezungumza hapa ndugu Raila, ujue kwamba vyama vyote hapa vyote vinakuunga mkono. Na kwa hivyo tusiwe na hali ya kugawanya kura zako. Kwa mfano hapa mimi niko na vijana ambao nataka kuwatemea mate. Mkinipatia wanne tu mimi nitafurahi. Kwanza kuna seneta, profesa mwenyewe ako pale. Na hiyo seneta Profesa Imana, pia kuna wengine vijana tu wanataka kuwa MCA. Kwa mfano mmoja anaitwa Wiper. Wiper ni wa Turkwel. Huko Turkwel. Ana hata jina la Wiper mwenyewe yuko hapa. Acha nimshukuru tu. Hapo tu, hapo tu, hapo. Haya, huyu kijana anaitwa Wiper. Hata mimi nilimjua juzi tu. Amesimama na chama. Lakini anasema baba lazima aende Ikulu. Si namna hiyo? Alafu kuna Mheshimiwa Naisha Aka, ndio huyo Wiper. Alafu kuna Akida, a very serious Akida. Akida, ndugu Raila, if we want also to empower artists, kijana huyo ako na kipawa ya muziki. Na unajua huyo ni kijana wa ajabu Akida. Alafu kuna mheshimiwa mwingine Asinyen Najika, MCA kutoka Lake Zone Ward. Ehe. Thank you. Alafu kuna Paul Onoko kutoka North Horr. Huyo ni mtu very senior. Unajua ndugu, profesa alikuja Wiper alafu kachukua naibu NEC member wa Wiper akakuja ODM. So we are the same family. Tuko familia moja kubwa sana. Nataka niangazie sasa ni kwa nini mimi naunga Raila mkono. Mimi mnajua 2013 nilimuunga ndugu huyu.
Tukatembea Kenya, tukapatiwa kura zote. Sisi tukadhani tumeshinda, kumbe hatukushinda. Tukaenda mpaka Mahakama Kuu kutafuta haki zetu. Na unajua dada Martha Karua is a senior counsel like me, and she knows the pain we went through. Tunangojea kwa ofisi ya ndugu Raila tuone kama watabadilisha uamuzi. Hawakubadilisha, tunaona majeshi wanasonga mbele. Nikamuuliza ndugu, hapa kweli hapa mambo ni mabaya. Tukasema haidhuru, hatukubaliani na uamuzi huo, lakini tunakubali kama viongozi wa Kenya. Je, tulifanya jambo nzuri kubali ili Kenya iwe na amani? Basi tukarudi 2017, wacha tukanyang'ane na waume hawa Jubilee. Kina Mwenyezi hapa sijui kama walikuwa Jubilee. Tukang'ang'ana na hawa, tukang'ang'ana na hawa, tukawaleta chini. Lakini tena hatukufaulu. Yaani unashinda na ushindi. Sasa hata tukakataa kurudia maneno. Tukasema hii ni kazi bure, haifai hii maneno. Mimi nikaenda nikapeleka mama mgonjwa hospitali. Ndugu Raila wakarudia, akasema hatufanyi. Tulikuwa tunahutubia mikutano na simu kusema msiende kupiga hiyo kura. Wakenya wakakubaliana na sisi. Sasa kikaumana. The lowest voter turnout in Christendom ilionekana wakati huo 26 December, 26 I think November 2017. Mimi nikasema niliporudi, ndugu Raila na ndugu Uhuru, you have no choice but to discuss and to talk. If you don't talk, you will talk. Nadhani walikuwa wanakasirikia mimi, lakini baadaye nikaona wanasalimiana. Mimi nikafurahi mbele zake Mwenyezi Mungu, nikajua Mungu anapenda Kenya hii. Na kutoka wakati huo amani ikapatikana Kenya. Sasa 2022 mimi nilikuwa tayari kung'ang'ana na Raila na wale wengine, lakini kaangalia wengine wakaanza kusema huyu Kalonzo akienda pande hii ushindi utapatikana. Wenyewe wakaanza kuona nguvu ya Kalonzo bila yeye kuziona. Basi nikaamua Jacaranda, kwa mara ya tatu nitamuunga ndugu yangu Raila Odinga awe rais wa jamhuri wa tano. Na kutoka wakati huu nimepata amani kubwa ndugu Raila, amani ya roho. Roho, because I can tell you from that day the fifth president of the Republic of Kenya is Honorable Raila Amolo Odinga. Na ndio naona sasa wamepatwa na hasira ya ajabu, because they know this job, we have joined this battle. They thought they could start in 2018 kwenda kukampeni kila mahali 2018 mpaka sasa. Yule mkimbiaji hodari sana wa Turkana anaitwa Nati 800 meters. Mnakumbuka? 800 meters. Paul Ereng. Hawajui Raila na Kalonzo ndio Paul Ereng. Tumewashika round, wamepiga round ya kwanza, round ya pili wameanza kuona maajabu. Kwa hivyo ndugu wa Turkana, Mungu atujalie tarehe 8, tarehe 9 August tufanye haki mbele za wananchi wa Kenya na mbele zake Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo, mimi mambo yangu ni kusaidia watu ndugu zetu wa South Sudan. Jana nilipokuja kwa ndege nikaangalia through the window and I wanted to hear me brother. Nikaona 10 minutes coming to land. Nikaona gari moja on the road to Kitale. A kind of a bus. Ninaangalia sioni gari ingine. Before landing here nikaona gari mbili, moja inaenda hivi kuelekea Kitale, ingine inaelekea Lodwar. Nikasema ole wangu, Mungu tusaidie. Hii serikali ya Azimio la Umoja One Kenya ichukue mamlaka. We will cause traffic jam in Lodwar. Haiwezekani kuwa magari ni machache mno, na hapa biashara ya watu wetu iko hapa Southern Sudan. Hii barabara ya kutoka Lodwar, Kakuma, Loki, Nadapal. Nimeongea na hawa President Salva Kiir, wameanza kutengeneza sasa kutoka Juba kuelekea upande wa kupitia Kapoeta kwa rafiki yake huyu gavana wenu. Hiyo barabara ikiimarika. Kwani nimekosea?
Hiyo ni maneno yamepita tu. Is one of the governor candidates. I'm sorry. Yaani nilikuwa nasema rafiki yake mwenyewe ako na urafiki na governor wa Kapoeta. That's what I wanted to tell you. Kwa hivyo mjue biashara yote na Kenya imefanyia ndugu wa South Sudan kazi ngumu zaidi, lakini wenye kupata manufaa, ili nikamilishe, ni Uganda. Waganda, kwa sababu hatuna njia ya kwenda Juba kutoka Mombasa kuja Lodwar mpaka Juba, barabara ndio hiyo, ingawaje tunaimarisha upande wa Kenya, lakini upande wa South Sudan bado. Wakati barabara itafika Juba, basi mtaona vile hata nafasi za kazi South Sudan zinavyokuwa. Ilikuwa one time 13,000 Kenyans were working in Juba. Sasa wakapatia shida 2013 and 2016. Tunaweka bidii ili Riek Machar na Salva Kiir wafanye kazi, kwanza waunde jeshi la umoja, National Army. Kwa sasa ni militias ambazo ziko kule. Alafu tukifanya hivyo, tuanze tena even in terms of LAPSSET kutoka port yetu ya Lamu kupitia Lodwar, ili mafuta yanayotoka hata upande wa South Sudan na ile yetu ya Kolocha kila mahali yapelekwe kupitia mji wa Lamu. Mtaona maisha ikibadilika marudufu. Hata uwanja wa ndege hii mdogo hapa, ndugu Raila, this is a very easy one. Hii uwanja wa Lodwar ni fupi zaidi, tuhamishe haraka sana, ndio mandege yale makubwa yaweze kuja hapa, yaweze kuja hapa na tupeleke uwanja mahali ambapo sio katikati ya mji. Sio katikati ya hata mimi nilikuwa vice president, nilikuwa nataka kuhamisha prison nitoke hapo, si ndio? Mambo haya Lodwar anajua, ndio nikija sina haraka, nililala hapa, nitalala tena, kwa sababu huko hata hewa ni kama ya Tseikuru, wengine wanaumia na joto, mimi nafurahi. Kwa hivyo mimi nawashukuru. Nataka tena mjue kwamba safari hii Kalonzo na Raila na ndugu zetu hawa tutashinda, na tayari tumeshinda. Atawapatia salamu zake za ndugu Uhuru Kenyatta. Tungekuwa hata tuende kanisani pamoja na yeye leo huko upande wa Nairobi. Lakini hapa nikawakilisha Raila kwa kanisa ya Katoliki. Hassan Joho. Hassan Joho. Siku hizi ako na madefu makubwa sana. Nadhani ni style mpya. Kwa hivyo tutarudi. Wangapi watatupatia kura ya Raila Odinga kwa wingi zaidi? Na wangapi wanasema wheelbarrow kwisha? Sema wheelbarrow kwisha. Wheelbarrow kwisha. Na iende kwisha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Something, but represent
Turkana oye! Wangapi wako tayari?